Na huku tunaondoka hatuondoki. Pikipiki ipo. Uko vizuri, hata nguo umefua vizuri. Si unabeba daradara halafu nguo jacket lote limejaa, yani lina uvundo. Mteja unambeba tumbo, akienda dakika mbili na upepo si unapiga hivi, ndio unajaa wote kwa mteja kwenye mdomo wa mteja. Hata akifika nyumbani hilo tumbo unampa kitambi ambacho wala hajakitarajia. Na wewe unataka umiliki. Ukifika kwenye biashara, biashara ziwe safi, kila kitu pawe safi, sehemu, kila eneo liwe safi. Yesu asifiwe. Akija mteja na kwambia hata akiona tu pikipiki yako, hata baskeli yako, anasema mimi nabebwa na hii.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umefundishwa vita, namna ya kupigana hata kwenye biashara.
Amen.
Yaani mimi naona vitu vya ajabu sana kwenye, nachukia. Unauza hoteli, unaupika supu, supu ukiichungulia hata rangi unaweza ukasema huyu ni kuku wa kienyeji, wa kizungu au ni mjusi. Na umeokoka. Kama ni hoteli, kama sijui ni mgahawa, uwe safi.
Amen.
Mapazia yawe vizuri, ili wafukuzwe, uone kama wateja wajaja. Ni kuna vita vingine virahisi tu, uhitaji silaha nzito. Haleluya. Mambo machache tu. Akifika mtu pale anakuta kila eneo safi, vikombe safi, sijui nini safi. Supu ikija inaeleweka kweli, hili ni paja la kuku, hili ni kipapatio, hili ni shingo. Kuku anakatakatwa hajulikani hata kipapatio kiko wapi. Halafu nauza biashara, halafu nasema nipate wateja. Wakristo tunahitaji hizo biashara zizalishe, maana tunawahitaji kanisani. Mjenge kanisa.
Amen.
Yesu asifiwe. Na lugha ziwe nzuri. Sio mtu anakuja kula, mama shilingi ngapi? Mia ngapi? Mama shilingi ngapi? Umenichosha, nenda na kwingine. Anaenda. Sasa hivi tuko kwenye utandawazi wa biashara. Ukibeba ndizi, beba ndizi vizuri. Futa matongo tongo kwenye macho. Si unamwambia 200 huku macho yanalia, utadhani umetoka kwenye maombi. Utamiliki. Yaani mtu akikuangalia ulivyovaa mpaka anasema hizi ndizi labda anazinunua kale mbele hakuoni. Maana akizilia pale hata zimeza. Anasema mwisho anasema nipe tu za 200 huku ameangalia pembeni. Maana anasema nikazilie barabara ya 8, nikizilia hapa. Maana hata miguu yaani mtu anatoka majaribani anabeba sinia la ndizi. Lazima uwe nadhifu. Na hizo ndio na kufundisha mkakati wa vita kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala hautakuja kwenye maombi hapa, utakuwa umemalizia huko huko.
Amen.
Yesu asifiwe. Ngoja niwasomee kifungu kimoja. Ukisoma Kutoka 13 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Mnasikia? Ijapokuwa ilikuwa ni njia ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Mnaelewa? Farao alipowaachia wana wa Israeli, Mungu akasema kulikuwa na njia ya mkato. Kwa mfano sasa hivi tukitaka kwenda center tunaweza, nafikiri kama ni kwa mguu, tuna njia labda ya mkato ya hapa kapo hapa tunakwenda, na kuna njia hii yawezekana ipo nyingine ya kuzunguka.
Waka kapo.
Lakini Mungu akasema hivi, kuna njia ya mkato ya kwenda Kanaani, lakini hawa nisiwapitishe hii njia, maana katikati pale kuna Wafilisti watapigana vita, Si ndio? Lakini nyie kama wasomi wa Biblia wazuri, hawakupigana vita njia?
Amen. Walipigana.
Hawakupigana?
Walipigana.
Si walipigana? Tena Biblia inasema hivi, Mungu aliwaongoza njia isiyokuwa na vita kali, si ndio?
Amen.
Lakini njia aliyoiita Mungu haina vita ndio ile ile waliopigana na Waamaleki na wanani wengine wapo, wa Moabu wakapigana na mataifa mengi.
Waamaleki wa Moabu.
Tena nasema mataifa mengi pamoja wakapigana, si ndio? Wewe unapoambiwa kwa Yesu kuna pumziko ni sawa kabisa, lakini sio kwamba hakuna vita. Sio kwamba hakuna vita. Sio kwamba kwenye ndoa hakuna vita. Kwenye ndoa kuna vita. Kuna vita ya ndani kwa ndani, kuna vita ya nje, na kuna vita ya ndugu.
Amen.
Kuna vita ya mawifi, kuna vita ya mashemeji. Lazima vile vita vipigano ili ndoa iweze kusimama. Haleluya. Haleluya. Yes, hata kwenye huduma kuna vita. Kwa hiyo hawa watu wakapigana vita. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huwa nawafundisha vijana, nawaambia ukiwa hujaokoka sifa za kuolewa kwa kijana wa kike ni chache. Ukiokoka zinaongezeka. Yaani ukiwa hujaokoka ni chache, yawezekana 2 au 3. Ukiwa kwenye wokovu zinaongezeka, zinakuwa labda 7. Sasa ni rahisi? Ni rahisi? Sio rahisi. Namna ya kulea watoto ukiwa hujaokoka kuna njia labda 3. Ukiokoka zinaongezeka. Si ndio? Hata namna ya kuishi na majirani na ndugu. Unajua kuna ushuhuda mwingine wa namna tu ya kuishi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ushuhuda tu wa kanisa lenu hili linaweza kuokoa watu. Hakuna kanisa ambalo mimi nishaona ambalo limejaza watu mpaka linasema jamani, sisi kuanzia leo nikaweka mkutano wa hadhara kwetu tumejaa sana, hatuhitaji wengine mje, yaani tumetosha kabisa. Sijawahi kuona linatangaza hivyo, linaweka na spika. Hata kanisani katibu anasimama anasema tangazo la kwanza, kuanzia leo nawaomba sana waumini, wanapowauliza watu habari zetu za kuokoka, waambieni tumetosha, tumekuwa wengi sana sana sana. Watu tunasema jamani, tunaongezeka, tupanue kanisa. Kanisa linapanuliwa, kanisa linapanuliwa, jamani tumeongezeka, linapanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunapenda kumiliki, na ndio maana hapa kila mmoja anapenda kitu angeanza, yani kwamba kije kwake. Wewe ukitaka kujua, tulete chakula hapa, tulete tu chakula hapa uone. Aliyeko kule nyuma anaweza kukwambia anzia huku. Yaani wako hapo wamekaa hawa, lakini atakwambia sasa, hebu ungeanzia nyuma mgawaji. Maana kila mmoja anataka apate na ikiwezekana zaidi. Na huyu naye aliyeko mbele atakwambia anzia hapa karibu, anzia hapa karibu. Aliyepo katikati anaweza mwingine akachomoka kule akasema kuna nafasi hapa, aje anzia hapa, maana najua wataanza kugawia hapa. Asili ya binadamu haturidhiki. Yesu asifiwe. Na ndio maana makanisani wakija watu wanasema mimi nimekuja tu hapa, nimekuja ninapita siku moja, ninawatembelea, ninakwenda zangu mjini. Mtu anasema wanapiga tu makofi, makofi, hey! Ana huyo tayari. Mwingine anasema mimi nimekuja tu hapa, mimi ninaishi Urambo, Nimekuja kumsalimia tu dada, wiki ijayo naondoka. Wanasema basi tuondolee kiwingu wewe. Lakini usikie mtu anasema mimi niko hapa, mimi nilikuwa nasikia mnahubiri, leo hii nimeamua kuja kuokoka mahali hapa na nitakuwa nanyi pamoja.
Amen. Amen.
Ndio utasikia kina mama wenye kubeba vigelegele, wenye kukata hata miti lakini wale mliokuwa mnaaga tu mnapita, wala hawana habari na nyie, maana wanataka waongezeke, wawe wengi, wanamiliki.
Amen. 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 Amina. Amina.
Eti wachungaji nakosea?
Ni kweli.
Yaani kuna wengine wanasema umechelewesha tena, unaweza kumwambia malizia, malizia, malizia kidogo, muda, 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 muda. Lakini anayetaka kuokoka hata akisema tu, anasema tu nimeamua kuokoka, watu wanasikia amen, na leo nitakuwepo mahali, amen, na kesho nipo, amen, wala hamalizi muda yule.
Amen. Amina.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumiliki ni jambo la kimungu, hata yeye anatumiliki sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nilisema jana, makanisani tunapenda watu waliomiliki. Sisi wachungaji tunataka watu ambao wamemiliki. Tungekuwa na waumini humu wana mabasi wamemiliki. Tungekuwa na nani humu mwingine ana mapikipiki, mwingine ana mahoteli, mwingine ana nini. Kanisa linapata nguvu.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Lakini unafanyaje mpaka upigane vita? Ujue namna ya kupigana. Ukilima shamba, palilia. Panda mbegu nzuri. Panda kwenye udongo ulio sahihi. Ukimaliza kupanda, kapalilie. Weka mbolea ikiwezekana. Nenda kila siku shambani, kaliangalie, ili wasije watu wakachunga mifugo wakaleta mle. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akataka hawa watoto waliozaliwa katika nchi ya ahadi wajifunze kupigana vita. Ndio sababu akawaacha mataifa matano katika ile nchi ili wengine nao wapigane vita.
Amen.
Ule wimbo mnaimbaga tambalale, nilisema na jana, kwa Yesu tambalale hauna nafasi, maana sisi lazima tupigane vita.
Amina.
Ugonjwa ulionao ni vita. Shida ulionayo ni vita. Mimi hapa nina vita yangu, Pastor pala na vita yake. Na ndio maana huwa nawaambia hivi, ikifika kwenye habari ya vita, kila mmoja ana uwanja wake wa mapambano. Ndio maana unaweza ukawa kanisani, kuna jamaa linahuwa linasali tu, lenyewe linabarikiwa tu, hata haliombi, halifanyi nini. Unajiuliza, jamani, mbona mimi naomba, huyu haombi, lakini anapata. Kila mmoja kwa kadri ya imani yake.
Amen. Amen.
Na ndio maana hutaki kumwangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu, hii ni ngumu sana. Makanisani Ukristo tunafananishana wa huyu na wa huyu. Hautakiwi muangalie mtu. Haitakiwi. Kwa nini huyu yuko hivi? Kwa nini huyu yuko hivi? Kwa nini huyu yuko hivi? Watu siku hizi tunaangushana tu. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe. Ukisoma Amos 3:1 inasema hivi: basi hayo ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Ukiokoka kuna vita nyingi.
Amos ngapi?
Amosi 3 mstari wa kwanza. Yesu asifiwe. Ukiokoka kuna vita nyingi. Sisi pale ofisini tumeandikiwa message nyingi za kutishiwa, za kufanya nini, lakini tunajua kwa nini wanaandika, kwa sababu mawimbi yanatiririka.
Amen.
Maana anga limekamatwa, linashughulikiwa. Ukiamka saa 8 usiku kuna kitu kinapigwa kiko hewani. Watu hawalali. Mizimu haitulii. Kwa nini usipigane vita? Haleluya. Ndio maana hata wachungaji muwalinde. Sio kila mtu anayepokuja mchungaji yupo naomba ingia yuko kule. Wewe ulindeni wachungaji wenu, muulize unamtaka wa nini?
Amen.
Unamtaka wa nini? Maana mimi nasema mchungaji akipigwa kondoo anafanya nini? Wanasambaa. Hapo mpo kwa sababu vijiji vipo. Au fikirieni makanisa yaliyokosa wachungaji yapo. Yapo. Mengine hata kama ni jengo zuri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unapokuwa na kanisa lenye mchungaji aliyesimama, unakuwa na imani ya kupigana vita, maana unajua baba yupo. Muwalinde. Mtu asiseme hivi nimempata mchungaji, naomba yuko kule kona, alafu unaendeleaga tu kupalilia huko. Utashtukia kule huna mchungaji. Chungulia hivi ameelekea wapi huko? Mchungaji ita. Hey, nipo. Pita pita hata pembeni. Mwambie una shida gani? Ndio maana kuna makanisa mengine huwezi ukamwona mchungaji hivi hivi. Mchungaji ana gharama yake. Wafikiri kutayarisha kifaa kama hiki mpaka sisi tuko hapa tunajidai mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita kumiliki, huwezi kumiliki bila ya kupambana na jambo. Huwezi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Efeso 6 mstari wa 12. Efeso 6 mstari wa 12 inasema hivi, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Hapo ndipo vita yetu ilipo. Yesu anahitajika. Maana vita vyako wewe si juu ya damu na nyama. Umaskini kupigana, unapigana si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Elimu unayosoma wewe kijana, lazima upigane vizuri. Tengeneza kichwa vizuri, usome vizuri. Tunakuhitaji juu ya kanisa huku. Kanisa linahitaji watu wasome pia, watupangie mipango endelevu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yes. Tukiwa na wasomi tunafurahi.
Amen.
Tukiwa na watu wanaoweza kutupangia vizuri tunafurahi.
Amen.
Hasa watoto hawaendi shule. Halafu na familia, ukisoma Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema ya kwamba sisi sio kuwa vichwa na nini mikia, ni vichwa. Na niliwaambia jana Kumbukumbu la Torati 28. Mtoto wa Mkristo akienda shule akasome.
Amen.
Haendi kuchunga panzi kule, kukamata panzi senene. Aende shule akasome. Na muwalee katika mazingira ya kusoma.
Amen.
Niliona familia moja, baba anashughulika watoto waende shule, mama anashughulika wakae nyumbani wamsaidie kuosha vyombo. Hivi nani hapo alikuwa na akili? Matoto yanakimbia, yanamzungusha baba na hivi ni mzee. Nendeni shule, yakienda hivi yanapita hivi, yanakuwa yanamzunguka kisha kwenye nyumba na yakimbiza. Yanakimbia. Kidi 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 kidi, yanakimbia. Mwisho mama anamwambia waache, umande sana leo. Toto linalelewa Utazania ni la udongo kwamba likinyeshewa hata mvua litasambaa.
Ndivyo mnavyowalea, ndio maana hayaendi shule. Hasa wewe kwa baba yako aliteseka na wewe unateseka na watoto unawatengenezea ukoo wa kuteseka. Lazima ujue kwamba hawa lazima wamiliki pia elimu.
Amen.
Walee vizuri, waende shule. Kwani ukimtandika atakatika?
Amen.
Ukimtandika atakatika. Unamlea utazania unapoza uji wa moto. Ndio mtoto anasumbua, mara nimeficha madaftari, mara nimejificha kwenye makochi. Ninaamka asubuhi hivi siende shule, ninaingia kwenye makochi. Ndio utazunguka nyumba nzima, yuko wapi huyu? Yuko wapi? Nimeingia kwenye makochi. Niliona mtoto mmoja nikaenda nikalala nikasinzia kwenye makochi, nikapotea. Wamezunguka, nimekuja kuamka saa 4 ndio ninatoka kwenye makochi. Tanzania jizi. Kumiliki kuna vita. Ili amiliki mtoto elimu kuna vita kuanzia kwa mzazi mpaka kwake mwenyewe. Hafikiri elimu zinamilikiwa hivi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtoto akija, nenda naye kwa mwalimu, muulize mwalimu, vipi maendeleo ya huyu kijana wangu? Akueleze mwalimu.
Amen.
Ikiwezekana mpe mikakati mwalimu, tusaidizane juu ya huyu kijana ili ajue kwamba shuleni kuna mwalimu na nyumbani kuna yule mzee ni balaa na yule mama, ili akienda shule asome. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kumiliki ni shida. Kumiliki mafanikio ni shida. Huwa nawaambia kwenye masomo ya biashara, ukianza biashara ili umiliki mahali popote sio chini ya miaka 10. Unaanza biashara hii umeacha, unaanza matembele umeacha, unaanza ugali wa roho unaacha, unaanza sijui unga wa nini unaacha. Sasa utapataje experience kwenye biashara hiyo? Lazima ukae kwa muda,
Amen.
ujue changamoto za biashara hiyo, ujue wateja wa hapa wakoje. Kuna wateja wengine wakali, wengine wapole, wengine sijui wakoje. Lazima ujue kwamba wateja wangu wako hivi, sio chini ya miaka 10. Mafanikio jamani hayaji kama moto wa petroli,
Amen.
kwamba uanze leo uvune leo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mafanikio jamani yanapangwa, sio yanapangwa. Ukishapanga unaanza kuomba,
Amina.
Mungu nisaidie hii, Mungu nisaidie. Umepanga. Wanawaambia hata kwenye matumizi ya pesa. Tulienda na pastor, tulikuwa naye Nairobi, amekuja ananiambia nimeelewa maana ya uchumi ni nini. Maana ya uchumi ni nini? Pesa inapangwa. Pesa unajua pesa huwa inazungumza, wazee wangu.
Amen.
Usipoipangia, ukiipata inakwambia kwamba una siku ngapi hapa hujawahi kwenda mjini Tabora. Yenyewe inasema, nakwambia tu leo lazima ukalale Tabora. Na usilale kwa fulani ambapo unafikia leo lala hotelini na wewe. Yaani yenyewe inazungumza kweli, unapanda unaenda. Ukifika mjini inakwambia Ipuli ni mbali sana, panda taksi. Ushawahi kupanda taksi? Yenyewe inakwambia, inasema bado, nakwambia panda taksi uone namna ya kuweka kishoka mbele. Ukifika kule inakwambia hivi, ulishawahi kulala hoteli yenye gorofa? Heli inasema bado, inakwambia nenda ukalale kwenye lift. Hela inazungumza, maana umeipata, haujaitengeneza mfereji wa matumizi.
Amen.
Hela inaweza kukushindisha hapa senta tangu asubuhi unakula tu. Ikiisha ndio anakuja matumizi ya muhimu. Hujalipia watoto shule, hujamnunulia mke wako alikwambia anahitaji kitu fulani, Hujalipa lile deni. Hela ikiingia huwa inafunga ufahamu wa matumizi ya muhimu. Sasa utaratibu koje? Kabla hujaipata tengeneza matumizi.
Amen.